Ndiyo, video yetu ingaliki na tatizo, lakini tutatumikisha hii. Utaweza kunani pale ukichoka, mpendwa, ili Mungu atusaidie kila mmoja wetu apate hii ujumbe.
Tasimama, tatumika.
Amen.
Hii ujumbe ni Mungu ameleta kwenu.
This message God brought up to you.
Nabii alihubiri.
The prophet wrote it.
Inawezekana ya kwamba kati yetu kuna wamoja ambao tayari walishaisoma.
There's people among us that's read it.
Wakati nilienda kukutana na huu ujumbe,
When I first saw it, the message,
Mungu akanipatia na fursa kuileta hapa.
God let me bring it to you.
Kila mmoja wetu anaweza kajisikia na nafasi ya kuweza kuisikia,
Everyone here is allowed to read it.
na utakapokwenda nyumbani uisome.
And when you go home, you can read it.
Hii wakati dada, ndugu, hatuna tena muda mwingine wa kuweza kufaa nje ya hii.
Hii laptop, hiyo ni laptop. One laptop. You see the laptop?
Right now, there's not much time
Amen.
Can you see the
Amen.
to do other stuff besides this.
pass?
Tuko wakati wa mwisho wa kila mmoja wetu asikie, na yale ambayo atakayoyasikia ndio yatamfikisha katika mwisho mzuri.
Maybe helping us to help your daddy to make a bring the photos and everything, okay?
We're on the last times where we have to do everything we can to go.
You know how to do that?
Tumeshasikia mahubiri mingi,
We've listened to a lot of prophets.
tumeshasikia na kuona mengi zaidi katika ujumbe.
We'll try.
We've seen many things in this message.
We'll try.
Hii ni muda sasa wa matimilifu ya wakati wa mwisho.
You don't want to try?
Amen.
Now it's time to do what
To
Yes.
the confirm, yeah.
fulfill. Yes.
Kwa hiyo kila mmoja wetu ana nafasi ya kuweza kwenda kusoma.
We all have the right to read it.
Kama Mungu analeta neno na ujumbe,
When God brings a message,
anahitaji ya kwamba wewe upate kuisoma na kutafakari ili ujirekebishe katika safari.
Yes, sir.
God wants you to read it and think about it.
Labda kila mmoja wetu anadhania kwamba hii ni vitu tu tunajipangia, tunaenda kujikamatia na tunaleta hapa. Hapana.
Some people might think that you just read it and then you have it.
Naweza nikaseme kwa upande wangu kwa kipekee,
I want to say this.
Mungu kila wakati ananipatia ujumbe sijawahi kuisoma.
God, most of the time, gives me a message I haven't read.
Na hii ujumbe amenipa tena niilete kwa kanisa.
Amen.
And God gave me this message to read to you.
Inawezekana wewe unahitaji matabirio tu ya kutabiriwa ya kwamba ni hivi na hivi,
You might want to listen to a
prophetizate,
A prophecy.
prophecy,
au unahitaji usikie habari za ndoto ya kwamba nimeona hiki na hiki.
or you want to see someone dream about something, then they tell you.
Lakini Mungu amenipatishia hii ujumbe ya kwamba nije niwaletee nyinyi,
Amen.
But God gave me this message to bring to you.
niwaletee nyinyi mpate kuisikia
He brought it to me to give it to you,
ili mjue kipi cha kuweza kuamua kwa wakati huu wa mwisho.
Yes, sir.
so you know what you can decide.
Ni jumbe ambayo nabii alitoa
The prophet brought it here.
akaileta kwa kizazi hichi chetu cha Laodikia.
He brought it for us, the Laodicea church age.
Sisi hatuna kitu cha kuweza kufundisha, hapana.
We have nothing to teach.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuleta vile vyenye nabii alivyovisema.
Amen.
We are here to bring the things the prophet said.
Na ndio maana tunahitaji ya kwamba mtakapofika manyumbani kwa wale ambao wanahitaji kusoma wasome.
Yes.
So that's why I want you, the people that want to can read it at the homes.
Ni haya haya mahubiri ndiyo ambayo nitakayoyasema tena kesho.
It's the same message I'm going to say tomorrow.
Sibadilishi, hapana.
I won't change it.
Lakini Mungu amenipatishia na fursa ya kuleta hii ujumbe kwenu
God gave me the right to bring it to you.
ili kuwakumbushia kwamba mnatakiwa mufate mapenzi ya Mungu.
So I remind you to do the will of the Lord.
Amen.
Ujumbe nasema maji yaliyopo daima yatokayo mwambani.
The water always on a rock.
The water is always on the rock.
Kwa hiyo ni vizuri tuisikie huu ujumbe.
It's good we listen to this message.
Kwa yule ambaye atashindwa na kusoma, tutaiweka kwenye YouTube.
For those that can't, that are tired to read it, they will put it on YouTube.
Nilipoisoma hii ujumbe, nimesikia mambo mengi sana.
When I read this message, I heard many things.
Ni maisha yenye tunaishi sasa hivi.
This is life we live today.
Nikasema, Mungu ninakushukuru
I said, God, thank you.
kwa sababu wewe kila wakati unakuwa unaangalia kanisa lako.
Because every day you look at us.
Una sababu ya kuleta huu ujumbe.
You have a reason to bring this message.
Mungu apewe sifa zake.
Amen.
Amen.
God exalts you.
Basi tusimame.
Ndugu Mbongo atajitahidi pale, atafungua huko, atafungua hii brochure aifungue naye atatusaidia katika kusoma kwa haraka, kwa sababu yeye anasoma kwa haraka. Tutafungua Biblia yetu katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 17 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 6. Kutoka,
Exodus.
Exodus.
Go to Exodus chapter 17, page 5 to 6.
You need to hold this and keep recording.
Okay. Kwa hiyo acha tufungue pale kwa haraka ili tupate kusoma Kutoka 17 kuanzia mstari wa 5. Tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende. Amina.
Amen.
Ya 6, tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe ulipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa.
Amen. Amen.
Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Karibu ndugu kwa Kiingereza.
Baba yetu uliye mahali pa kuinuka, wewe ni kimbilio letu. Hatuna popote pale tunaweza enda kama tuende kwako, kwa maana wewe ni mwamba uliopasuka kwa ajili yetu, na ndio hapa tunapata refuge yetu.
Amen.
Kristo, tumekuja leo kama vile watupu, kama vile wasio na chochote, kama vile wenye njaa, kama vile wenye kiu, tunahitaji kuja kukunywa maji yako Baba.
Amen.
Maji hayo kadiri neno la leo linavyosema, maji yako tujuru tayari kwenye mwamba, na mwamba ni Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Haleluya.
Mtumishi wako anasimama, ni mwanadamu ambaye ana damu, ambaye hawezi lolote bila wewe, na vita ni vingi, lakini Kristo wewe ulituahidi kwamba vita sio
Ndio.
Hallelujah.
vyetu. Tunakuita peke yako usimame, useme neno lako, wewe peke yako uonekane katika siku ya leo. Ubariki mioyo ya watoto wako ambao wako tayari, kwa maana wewe kila siku unabariki yule ambaye yuko tayari.
Yes, Lord. Yes.
Kaa nasi, uongoze ibada yote katika mikono yako, tukiomba katika jina la Yesu. Amen.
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 Unaweza kukaa.
Amen.
Ndiyo, kama vile jinsi Mungu alivyotuletea ujumbe huu.
Like God brought the message to us.
Mungu anataka ya kwamba tujue kile kilichowatokea ndugu zetu ambao walikuwa tangu kabla yetu.
God wants us to remember the brothers, what happened to the brothers in the past.
Ile ni mojawapo ya upendo wa Mungu.
That's what God likes.
Mungu alimwambia Musa
God told Moses,
baada ya kuona wana wa Israeli wanakuwa ni watu ambao hawaeleweki katika safari,
after seeing what the Israelites were doing,
Mungu akamwambia Musa, inatakiwa ujiandae kuchukua wazee
God told Moses, go get the elders
na ujielekeze kwenye ile mlima wa Horebu,
and go to a mountain.
upige fimbo hiyo ambayo ulioitumia baada ya kuvuka Bahari Nyekundu.
Hit the rock with the stick that you hit the Red Sea with.
Hiyo fimbo ambayo uliitumia kwa kuvuka Bahari Nyekundu
The stick you used to go through the Red Sea,
uitumie tena kwa wana wa Israeli kupata maji,
Amen.
use it again so
ili iwe msaada katika safari.
it can be help for the journey.
Safari ni ngumu,
The journey is hard.
fujo ilikuwa ni nyingi,
There were a lot of noises.
amani ilikuwa haipo, lakini Mungu akajiandaa kwa ajili ya kushughulikia wana wa Israeli.
There was no peace. But God,
Amen.
He worked Hard for the Israelites.
Mungu anaposhughulikia watu
When God wants to help someone, there's two things.
kunakuwa na mawili. Kuna wale ambao wanaingia kwenye mstari na kuna wale ambao wanatoka kwenye mstari wanaangamia.
There's those that get on the line and those that get off the line and they fail.
Upendo wa Mungu ni kutahadharisha watu,
The love of God is help someone.
Amen.
kuambia kwamba mnatakiwa kuwa na tahadhari katika safari hii.
To tell someone to work hard.
Mungu ndiye anayetutafuta sisi, hatujawahi kumtafuta Mungu.
God helps us. We never have found God.
Ukisoma hii ujumbe, nabii nakuambia kwamba upendo wa Mungu ni kumtafuta mwanadamu,
If you ever look in the message, the love of God's look for human.
na anapokukutafuta manake neema hingali.
When God finds you, peace is still there.
Amen.
Wakati neema itakapoisha,
Amen, amen.
When peace is gone,
hakuna msaada mwingine baada ya hiyo.
there is no help left.
Kwa hiyo msaada wote utakuwa umeishia pale.
That's when the peace is all gone.
Wewe kinachokukupata ni moto wa jehanamu.
Yes.
The last thing is the everlasting fire.
Basi tutamwalika ndugu Mbombo, atasimama pale, atapata kutusomea kwenye paragrafe ya 46.
Paragraph 56.
46, 46.
Oh, 46.
46. Acha 46. Ni mara ya kwanza.
46 to 50.
Me ana translate mzuri, me iko kaslo, me ana translate mzuri.
Amen.
Tutaenda naye polepole tu.
Hallelujah.
Hii ujumbe ni ya polepole, ni ya kusoma mtu anasikia tu.
Hallelujah.
Ni ya kusoma mtu anasikia. Na nyumbani tena unasoma. Karibu ndugu.
Kwa hiyo sasa, hebu na tuinamishe vichwa vyetu sasa na kunena na muumba wetu, na halafu katika maombi madogo.
Ndio.
Je, kuna mtu aliye na haja maalum? Inueni tu mikono yenu, mseme tu mimi.
Amen.
Ndio.
Mimi hapa.
Fanyeni tu ijulikane.
Amen.
Mungu anajua kilicho moyoni mwako.
Yes.
Sasa weka tu haja yako niani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Mungu aliye mtakatifu kuliko wote, ambaye uliziumba mbingu na nchi kwa neno la kinywa chako, kwa mawazo ya moyo wako, tunakuja katika uwepo wako kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, kushukuru kwa ajili ya yote ambayo umetufanyia. Nasi tunashukuru sana Bwana asubuhi ya leo, kujua mahali tunaposimama, kujua nafasi tuliyomo asubuhi ya leo,
Hallelujah. Amen.
Amen, amen.
na historia ya wakati na mambo ya baadaye yajayo, tukijua leo hii ya kwamba kwa neema ya Mungu ya kwamba tumeoshwa katika damu ya Kalvari, ya kwamba tumejiandaa tukiwa na imani moyoni mwetu kumlaki yeye ikiwa angekuja leo hii. Inatupasa kusema hata hivyo, njoo Bwana Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Nasi tunaona dhambi ikilundikana mpaka inaonekana kama mwamba, ulimwengu unayumbayumba chini ya athari ya dhambi, jinsi ambavyo kunywa pombe na kucheza kamari na karama za ulevi na uchi na ee Mungu, uchafu na taka na kinyaa cha watu, na jinsi ambavyo wao laiti wangalitambua Bwana. Je, watu hao wanaovalia jinsi hivyo katika maskini nguo hizo chafu zisizo na kitaua na wanaenda huko nje mtaani, hivi wanatambua ya kwamba wao si kitu ila wadudu na mavumbi, ambao labda katika juma lingine wadudu watakuwa wakiula huo mwili ambao
Oh yes.
Sema.
wanaotukuza jinsi hivyo.
Oh,
Oh yes.
Hivi wanatambua ya kwamba parare wataula nayo nafsi yao itakuwa huko ng'ambo katika umilele bila ya Mungu, bila ya Kristo, bila ya tumaini, ikitumbukia ndani kabisa katika kufa moyo, wapate kuangamizwa kabisa katika kuja kwake. Ee Mungu, tupe sauti za moyo tupate kumwonya kila mtu juu ya hatari hii wanayoikaribia. Uwe pamoja nasi leo, tupe maneno ya hekima kama vile Sulemani alivyosema wakati moja katika Mhubiri, tuweze kuwa wajenzi wenye hekima, tupate kuwa wachungaji wa kusanyiko hili. Nasi tunaomba Bwana ya kwamba tunapoyatafuta maneno ya kusema ya kwamba yapate kuwa ni vipeo ambavyo vingeunasa moyo ulio na haja sana, Hata asubuhi ya leo.
Amen.
Hatujaja na kukusanyika chini ya paa hili lenye joto leo hii tupate tu kuonekana, bali tumekuja hapa kwa sababu tunakupenda na kwa sababu tunatamani kusikia kutoka kwako.
Ndiyo Yesu. Haleluya.
Wewe ni mpenzi wetu tunayempenda, nasi tunatamani kusikia maneno kutoka kwako.
Ndiyo Mungu wetu. Ndiyo. Kweli Yesu.
Tunashukuru kwa ajili ya yale tuliyokwisha kusikia, yatadumu pamoja nasi kwa muda mrefu. Sasa tupe sehemu ulio nayo kwa ajili yetu leo, tunaopendelea kukungojea wewe.
Haleluya. Ndiyo Mungu.
Tunaomba hayo katika jina la Yesu na kwa ajili yake, amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Kweli Mungu wetu ni mwema sana.
God truly is amazing.
Anahitaji ya kwamba tujitoe kwa moyo wote wote wote
Ndiyo.
He wants us to go out with our entire heart so we can help him with pride, we can live with his word,
ili tumtumikie kwa bidii, tuishi neno lake na tutembee kulingana na misingi ya neno lake.
and walk in the road of his word.
Mungu mwenye kuwa na upendo anaendelea kutujalia, ndiyo maana anatuletea neno lake.
God with love for us, he wants to give us what we need.
Shabaha ya hili neno ni ili kila mmoja wetu ajue mapenzi ya Mungu ni ipi.
The truth of the word is that we know what God wants.
Shabaha ya hii neno ni kwa sababu ya Mungu kutuonyesha upendo wake juu yetu.
The reason for this word is so God can show us his love for us.
Mungu anaendelea kumpenda mwanadamu kila siku.
God still loves humanity.
Mungu anaendelea kumtafuta mwanadamu awe karibu ya mapenzi yake.
He wants man to come near.
Mungu kila wakati anapenda ya kwamba tutembee kwenye mstari wa misingi ya neno lake.
He wants us to walk in the line of his word.
Lakini mwanadamu ndiye anayekuwa adui wa neno.
But man hates the word.
Hahitaji kuenda kulingana na taratibu za Mungu.
They don't want to walk where God wants them to.
Anapenda kuenda kulingana na taratibu zake mwenyewe.
He wants to go where he wants to go.
Kwa sababu mwanadamu ndivyo alivyo siku zote.
That's how man is.
Mwanadamu ana mapenzi yake, haijawahi kuambatana na ya Mungu.
Man has things they like. They've never walked where God is.
Mungu kila wakati ana mapenzi ya kwenda kulingana na taratibu ya neno lake.
God is how what he wants.
Anasema ya kwamba tushikamane na taratibu zake, tushikamane na neno lake, tuende kulingana na hatua kama vile jinsi Mungu anahitaji sisi tuendeni.
God says we go with what he wants. We go with God. We go with God's word. We go where God wants us to go.
Hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
Amen.
That is what God wants.
Amen.
Anasema ya kwa nini tunakuja hapa.
God said why we come here.
Nabii anasema ya kwamba Mungu, tunakuja hapa kwa sababu tunakupenda.
The prophet said we come here because we
Kuja kwetu hapa hatuji kwa sababu ya kumkwaza Mungu.
We don't come here to make God mad.
Kuja kwetu hapa hatuji kwa sababu hatuna nafasi ya mahali pa kwenda.
We don't come here because we have somewhere to go.
Tunakuja hapa kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Amen.
We come here because we
Amen.
Mungu tunampenda, ndiyo maana tunaacha vyote tunakuja.
want to make God happy. We love God. So we forget about everything and come
Amen.
Haleluya.
here.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumpenda Mungu.
To love God.
Kumpenda Mungu ni kwa muhimu tena.
To love God is important.
Pia nabii akasema ya kwamba Baba, tunakuja hapa kusikia mapenzi yako.
The prophet said, Father, we came here to see what you want.
Kama tukija hapa tusiposikia mapenzi ya Mungu, tutakuwa watu waole sana katika dunia hii.
If we come here and we don't want to hear God's word, we're going to be very bad people.
Tutapata shida sana kwa sababu hatutii mapenzi na tahadhari ya Mungu.
We're going to have very bad problems because we don't listen to what God wants.
Ndugu, tufungulie 56.
Page 16, I mean 56.
56.
56 inasema, sasa kama ningeliita hilo somo dogo la shule la Jumapili, ningetaka kuchukua hili kama somo la asubuhi ya leo, Maji Yaliyopo Daima Yatokayo Mwambani.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunajua ya kwamba Israeli daima imekuwa ni mfano wa kihistoria wa kanisa.
Ndiyo.
Maana Israeli ilikuwa ni watu wa Mungu mpaka walipotoka Misri. Na ndipo walikuwa ni kanisa la Mungu, kwa kuwa walikuwa wametenganishwa na ulimwengu wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sisi tunapotenganishwa na walimwengu wengine, ndipo tunakuwa ni kanisa. Lakini mradi tumejizonga na walimwengu wengine, basi hatuko kwenye kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa natumaini kwamba hilo linaingia ndani kabisa, linashika mahali pake. Mnaona, sisi sio kanisa mpaka tumetenganishwa na ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujitenga mwenyewe kutoka miongoni mwa watu wachafu, Tusiwe na uhusiano nao, wala tusizishiriki dhambi zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Usifungwe nira pamoja na wasioamini, bali jitenge na mambo ya ulimwengu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati Israeli walipokuwa Misri, walikuwa ni watu wa Mungu.
Ndiyo.
Ndipo wakati walipoitwa watoke, ama walipokuwa na kule kutoka, wakitoka nje, basi waliitwa kanisa.
Ndiyo. Simamia pale ndugu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Israeli wakati walipokuwa Misri, nabii anasema walikuwa watu wa Mungu.
When Israel was in Egypt, they were the people of God.
Mungu aliwashughulikia Waisraeli sana.
God helped the Israelites
Katika mapigo yote ambayo Mungu aliyapiga watu wa Misri,
from the calamities God brought to Egypt.
Mungu alishughulikia Waisraeli sana, kwa sababu upendo wa Mungu ulikuwa juu yao.
He helped the Israelites many a lot because the love of God was on the Israelites.
Mungu alikuwa anaendelea kuwapenda na Mungu alikuwa na shabaha na wana wa Israeli.
God still loved the Israelites, and he wanted to help the Israelites.
Nia yake ilikuwa naona ya kwamba awafikishe Kanaani,
His role was to go to Canaan,
mahali pa ahadi.
the dreamland. The
Nabii anasema Israeli jinsi ilivyokuwa kimwili ndivyo na sisi tulivyo kiroho.
Israelites in their body, we were in their souls.
Kwa hiyo Mungu akapenda ya kwamba vile vile na sisi atufikishe mahali ambapo tutaurithi ule uzima wa umilele.
God wanted us to also go into eternal life.
Uzima wa milele ni ahadi ya kwetu.
Eternal life is our promise.
Ni ahadi kwa kila Mkristo.
Is a promise to any Christian.
Kila Mkristo ambaye amejitenga na ulimwengu,
Any Christian that goes away from this earth,
kila Mkristo ambaye amempokea Kristo maishani mwake, amekubaliana na kuacha vitu vyote vya ulimwengu, kuachana na matendo yote ya ulimwengu na kuambatana na Mungu na neno lake.
any Christian that believes in Jesus Christ in their life, they take away everything from this earth, they take away everything from the earth,
Amen. Amen.
and they go with God's word.
Hiyo ni mojawapo ya shabaha ya Mungu.
That is what God wants.
Tukisoma hapa na katika kutoka huko walipewa kiongozi.
We read here, and to leave this world, they had a leader,
Kiongozi gani? Kiongozi wa kiroho.
Amen.
the leader of the Spirit.
Nabii anasema huyu kiongozi wa kiroho ni kiongozi gani?
The prophet said, the leader of the Spirit.
Kiongozi
This leader is,
ambaye alikuwa ni Musa.
and that leader was Moses.
Musa ni nani? Nabii mkuu aliyetiwa mafuta, ambaye alikuwa ni
Moses is the head prophet who was a person.
mtu gani? Mtu mkuu.
He was a high person.
Alikuwa ni mtu mtaua. Alizaliwa mtu mtaua. Mungu alimuita kutoka kwa mama yake.
Holy man, holy man, holy man.
God called him when he was born.
God called him.
Hata kabla ya wakati huo, Mungu alimchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu
Before that, even before that, God picked him before he created the earth,
apate kuwa kiongozi
so he could be the leader
wa kizazi hicho, kuleta huku kutoka kwa watu, kwa watu.
of that generation, to get out of those people.
Hiyo ni mojawapo ya upendo wa Mungu.
That is a part of God's love.
Ni kama vile jinsi Mungu alitutumia nabii, shabaha yake ilikuwa ni sisi tulipokee neno la wakati wetu.
It's like how God brought the prophet. His goal was for us to get the word and for our generation.
Amen.
Kila wakati Mungu anamtumia mwanadamu,
Each time God brings a person to use,
na kama Mungu anamtumia mwanadamu, Mungu anahitaji ya kwamba wewe mwanadamu umsikilize yule mwanadamu mwenzako.
and if God uses a person, God wants you to listen to that person.
Ndio jinsi mitumikio ya Mungu ilivyo.
That's how God works.
Na ndio maana unaona hata katika makanisa kunakuwa viongozi, watumishi wa Mungu, wale Mungu anawatumia kwa ajili ya kuleta neno lake,
That's how you look in other churches, there'll be a leader, other prophet. God brings them to help him with his word.
ili watoto wa Mungu walisikie mapenzi ya Mungu ni nini, Mungu anataka nini kwa wakati wetu.
So the children of God can listen to that word. What does God want for our time?
Ndio maana Mungu anatuletea hizi broshua ili tupate kuzisoma, tujue kwa wakati wetu Mungu anataka nini tufae.
That's what God messages, so we can read it. And so God knows, so we know what God wants.
Ni taratibu gani ambazo Mungu anahitaji sisi tupate kuzitumia.
What does God want us to do with it?
Hiyo ni mojawapo ya mitumikio ya shabaha ya Mungu.
That is what God wants.
Tutapata kushuka hapa chini, ndugu Bongo, unaweza ukashuki hapa chini kwanza. Tutaenda haraka haraka. 57. 57.
57.
57. Oh, 57 kuisha papita.
Yeah,
Oh.
Tuko ku
Shuka basi chini, shuka chini, shuka chini 60.
Wakitoka nje, basi waliitwa kanisa, kwa sababu hapo ndipo walipojitenga wenyewe na walimwengu wengine.
Ndiyo, ndiyo,
Nalo neno lenyewe kanisa linamaanisha walioitwa watoke, kutoka, kutoka nje.
ndiyo, aha,
Kila mmoja wetu kama Wakristo amekuwa na kutoka maishani mwetu.
aha, ndiyo,
Tulikuwa na wakati ambapo tuliitwa tutoke miongoni mwa wenzetu, tukaitwa tutoke miongoni mwa watu ambayo wakati mmoja tulishirikiana nao na tukawa watu tofauti, kutembea pamoja na watu tofauti waliotenda tofauti na kuzungumza kwa njia tofauti.
aha, aha, ndiyo, aha, ndiyo, aha,
Ilikuwa ni kutoka katika maisha yetu.
ndiyo,
Mfano mzuri sana ambayo Israeli ilitupa kwa wakati ambapo Mungu aliwaita watoke, walikuwa na kutoka, nao wakatoka miongoni mwa watu wa ulimwengu, wakawa taifa lililotengwa kwa Mungu wa watu wa kipekee.
eh, eh, aha, ndiyo,
Walitembea chini ya vivuli vya kiti cha rehema, waliishi na kutembea kwa ile nguzo kuu ya moto, naye Mungu akawatoa Misri, akawapeleka kwenye nchi aliyowaahidi.
aha, ndiyo, ndiyo, aha. Simamia pale ndugu, haleluya.
Amen.
Ehe, nabii anasema ya kwamba tuna nafasi mojawapo ya kuweza kutoka, kutoka kujitenga na kila kitu, kila kitu ambacho kinaweza kikatuvute kitupeleke nje ya mapenzi ya Mungu.
We have a place where we can go. A place where we can go. Everything that God wants us to
Vitu vyote vyenye kukuzunguka ambavyo haviko kwenye taratibu ya Mungu tunatakiwa kuachana navyo na kuambatana na Mungu na neno lake.
everything that surrounds you that God does not belong to God, we have to leave it and go with God's word.
Kama wewe haujatoka, maana ukikaliki na ushirika na vitu ambavyo vinaweza vikakupeleke mbali na mapenzi ya Mungu, vile vitu ni vitu vya kuweza kukuangamiza, vitakuua kiroho na mwili pia utapata kusumbuliwa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakupeleka mbali na Mungu.
If you have not left, you still want things that will take you away from God. Those things will ruin you. They might ruin your spirit and your body, because they'll take you away from God.
Mungu anahitaji ya kwamba tujitenge na vitu vyote ambavyo vinaweza vikatupeleke mbali na yeye.
God wants you to get rid of
Inawezekana ni watu ambao wamekuzunguka ambao ulikuwa nao tangu kabla.
it might be people that around you, and the people here,
Wale watu ni watu wa ulimwengu ambao ni watu ambao wanaweza kukupeleka katika ushauri mbaya.
they might take you to bad counsel.
Mungu anasema jitenge na yale, ili ukutanane na Mungu ni kujitenga na vitu vyote vibaya, vile ambavyo vinaweza vikakusumbua katika safari, na Mungu atakuwa na nafasi ya kuwa karibu yako kwa kuweza kukutumia.
God wants you to leave it so you can get rid of all things that might ruin your journey.
Amen, amen.
And God will be near you to help you.
Israeli, Mungu aliwaambia kwamba mnatakiwa mtoke.
God told the Israelites to leave.
Ilikuwa vigumu sana Mungu atumike na wana wa Israeli wakiwa Misri.
It was hard for God to work with Israelites in Egypt
Mungu aliwatoa pale ili awapeleke mahali ambapo atakuwa pamoja nao akiwaongoza katika taratibu zake zisizokuwa za himaya ya Wamisri.
so he could help them in ways that the Israelites wouldn't
Lakini Mungu kile anachokisema kule kutoka kwa kutoka kunakuwa na jambo ambalo linalofuata, na jambo hilo ni jaribu.
But what God said, for leaving, there are people that will come, and that is hardship.
Hiyo ni mojawapo ambao unatakiwa ukumbane katika safari yako, na hapo ndipo Mungu anapima ya kwamba kweli kweli wewe ni mtoto wake ama wewe sio mtoto wake.
That is something you'll understand in your life. And that's when God says, are you his child?
Amen, amen.
Or if you are not his child.
Ehe.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen, amen.
Basi ndugu, tushuke tena pale 62.
Na katika kutoka huku walipewa kiongozi wa kiroho, kiongozi ambaye alikuwa ni Musa.
Ndiyo,
Musa nabii mkuu aliyeitwa mafuta, ambaye alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa ni mtu mtaua, alizaliwa mtu mtaua.
ndiyo, ndiyo,
Mungu alimwita kutoka kwa mama yake hata kabla ya wakati huu.
ndiyo, ndiyo,
Mungu alimchagua kabla ya kuwekwa misingi wa ulimwengu apate kuwa kiongozi wa kizazi hicho, kuleta huku kutoka kwa watu.
ndiyo, ndiyo, aha,
Hapa wakati fulani uliopita nilizungumza na watoto wadogo hapa maskanini, nami nilikuwa na mahubiri madogo kwa ajili yao na kuwaambia ama kutoa mfano mdogo wa jinsi ambavyo Yokebedi jinsi alivyoomba yeye na Amramu baba yake Musa kuhusu kufanya jambo fulani kuhusu kuwakomboa watu hao.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Ndio.
Ndipo Amramu akaona ono la Mungu amesimama ama malaika akielekeza kaskazini, na akamwambia kile ambacho kingetukia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo maskini mtoto Musa akazaliwa. Nao hawakuogopa amri za mfalme wala vitisho vyake.
Ndio.
Walijua kwamba Mungu alikuwa ameweka mkono wake juu ya Musa, na hilo lilitosha.
Ndio. Haleluya. Simamia kwanza pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God's amazing.
Nabii anasema ya kwamba kwa ahadi ambayo iliyotolewa kwa ajili ya mtoto Musa,
The prophet says, from the promise God gave to Moses,
wao hawakupatwa na wasiwasi yoyote, kwa sababu walikuwa na uhakika na ujumbe ambao Mungu aliyowaambia.
Moses' parents were not afraid because they know God said he would help Moses.
Unapokuwa na uhakika wa ujumbe ambao Mungu aliyokupatishia, usitetemeke dada, ndugu, kwa sababu Mungu anahitaji ya kwamba usimamie pale katika ahadi zake,
When you know the message God mentioned to you, don't be scared, brothers and sisters.
Amen, amen.
God wants you to stand on his promises.
umshikilie Mungu katika ahadi zake.
Stand with God where his promises.
Ndivyo ambavyo Mungu anavyohitaji.
That's what God wants.
Kama wangelisikia kile ambacho na vitisho vya Farao,
If they heard what the Pharaoh said,
hawangelikuwa na nafasi ya kuweza kustahimili.
there was no way for them to live.
Wao walisimamia kwa kile ambacho Mungu alichokisema,
They stood on what God said.
wakakisimamia pale pale.
And when they stood on what God said,
Mungu akashuka kwa ajili ya kusimamia naye pia neno lake.
God fell down to help them.
Walipomtia mtoto Musa katika maji hiyo ya mamamba,
When they put Moses in the crocodiles, they knew Moses helped them.
walijua ya kwamba kuna ulinzi tosha. Wao hawakuogopa mamba, wao hawakuogopa ya kwamba huku kwenye Musa anaenda atakufa.
They were not afraid of the crocodiles. They were not afraid of Moses
Wao walisimamia kwa neno ya kile kenye Musa alichokisema, Mungu alichokisema.
They stood on what God said.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na katika maisha yetu kuna vitisho vingi.
And in our lives, there are many troubles.
Unaweza ukawa umeumwa, na katika kuumwa unakuwa naona ya kwamba muda wa kufa umefika.
You may be hurt. You may be you feel like you're about to die.
Unaweza kuwa umetarajiwa katika jambo fulani, lakini kulingana na wasiwasi na vitisho vya shetani, Mungu anasema ya kwamba usitishike na kitu chochote.
You may help, but the things God said,
Amen, amen.
God says, don't be scared.
Wewe simamia kwa kile alichokisema, kwa sababu hiyo ndio mapenzi yake.
Stand on his promise,
Amen, amen.
because that is what he wants.
Haleluya!
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni kusimamia kwa kile kenye Mungu alichokisema.
Amen, amen.
The thing God wants is for you to follow what he said.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hiyo ndio jambo ambayo Mungu anayohitaji, ya kwamba sisi tunatakiwa kusimamia kwa kile ambacho alichokisema.
That is what God is for you to stand.
Hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
That is what God wants.
Haleluya!
Amen.
Shuka tena pale ndugu, unakuwa 63, 63. Ushamaliza 63. Oh, endelee sasa kwa.
Tunakuwa 63.
Hapa wakati fulani uliopita nilizungumza na watoto wadogo, ushapita pale, nisimama.
Ndio.
Ono, Amramu akaona ono la Mungu amesimama, ama malaika akielekeza kaskazini, na akamwambia kile ambacho kingetukia. Ndipo maskini mtoto Musa akazaliwa, nao hawakuogopa amri za mfalme wala vitisho vyake.
Ndio.
Walijua kwamba Mungu alikuwa ameweka mkono wake juu ya Musa, na hilo lilitosha.
Ndio.
Hiyo ni kweli. Haijalishi mfalme alisema nini, kile ulimwengu wa kisiasa ulichosema, kile kitu kingine chochote kilichosema, wao walijua Mungu alikuwa ameweka mkono wake juu ya Musa. Kwa hiyo hawakuogopa kumwachilia moja kwa moja katika ya mamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati wote walipokuwa wamenona kwa mtoto wa Kiebrania ambayo walikuwa wamewatoa kule wakaliwa na mamba. Na hata hivyo Musa aliwekwa moja kwa moja ndani ya Kijisafina kidogo na kupelekwa huko nje moja kwa moja miongoni mwa hao mamba, moja kwa moja kati yao, kwa sababu hawakuogopa kitu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Walijua kwamba Mungu alikuwa ameweka mkono wake juu ya Musa. Vema sasa, kama tungeweza tu kujua jambo hilo hilo lilo hilo, ya kwamba kiongozi wetu mkuu Roho Mtakatifu Mungu amemtuma, naye ndiye kiongozi wetu, na haizuri ulimwengu unasema nini, na kwamba wanacheka kiasi gani na kuwazihaki, sisi tunamfuata kiongozi wetu.
Ndiyo. Haleluya. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mungu alimtuma Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wetu.
Ndiyo.
Mnaona, kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona mimi tena, bali nyinyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amen.
Kwa hiyo kiongozi wetu mkuu yupo pamoja nasi, Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Sasa lazima tumfuate kiongozi huyu na kufanya yale hasa anayosema tufanye.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye kiongozi huyu kamwe hatatuondoa njiani, hatatuondoa njiani.
Ndiyo.
Yeye atatuweka moja kwa moja kwenye njia ya maandiko wakati wote, bali kamwe hataenda upande moja kwa jambo fulani na upande huu kwa jambo fulani.
Amen.
Yeye atadumu moja kwa moja kwenye barabara ya maandiko.
Ndiyo.
Naye Musa alikuwa na njia aliyokuwa awapitishe Israeli, na waifuate moja kwa moja, waivuke bahari la Shamu moja kwa moja katika nchi ya ahadi, moja kwa moja kupitia jangwani.
Ndiyo. Ndiyo.
Musa siye aliyeondoa njia, aliyeondoka njia.
Ndiyo.
Mungu siye aliyeondoka njiani, watu ndio waliotoka njiani, ndio walisababisha ile taabu.
Ndiyo. Haleluya. Ndiyo.
Kwa hiyo hebu na tuyawazie mambo haya sasa.
Ndiyo.
Samahani, Musa kama kiongozi aliyetiwa mafuta, hatimaye alipokwisha kuwaonyesha hao watu kwa ishara na maajabu ambayo Mungu peke yake ndiye angaliweza kuyafanya, alifanya ishara hizi za maajabu mbele ya wazee wa Israeli na mbele ya Israeli mpaka wakarizika ya kwamba huyu Musa alikuwa ndiye mtiwa mafuta ambaye alikuwa awatoe kwenye nchi hii awapeleke kwenye ile nchi nzuri ambayo walikuwa wameahidiwa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndipo walipoona mambo haya makuu ambayo Musa alifanya katika jina la Mungu, walikuwa razi kumfuata. Ndipo akawatoa na kuwaongoza kupitia kwenye bahari ya Shamu, wakaivuka.
Ndiyo. Ndiyo.
Walikuwa kwenye nchi kavu na safari ya kuingia jangwani ambayo inamaanisha wakati wa majaribu.
Ndiyo.
Wakati mtu anapopokea Kristo kama mwokozi wake, kila kitu kiko juu ya nyumba.
Ndiyo. Amen.
Lakini kabla mtu huyu hajaingia kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, mtu huyu hana budi kwanza kuwa na mchakato wa utakaso.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hana budi kuwa na wakati wa kujaribiwa maishani mwake. Ninyi nyote mlikuwa nao, alikuwa na wakati huu wa majaribu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila mwana amjiaye Mungu kwamba anateswa, anarudiwa, anaadhibiwa.
Ndiyo.
Na endapo hatuwezi kuyastahimili marudio, basi inaonyesha sisi si wana wa Mungu tu, wana haramu.
Amen. Simamia pale. Hapa ndugu alivuruga vuruga hapa sasa. Amenipoteza hapa, ni changamoto kabisa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kila wakati anaenda katika taratibu za neno lake.
God always goes
Kwa sababu Mungu hajawahi kubadilika.
because God has never changed.
Kila wakati anaenda katika taratibu zake, kwa sababu ndiyo mitumikio yake ya kila wakati.
He always goes with his plan. Because that's what he always follows.
Na katika maisha yetu kuna kupanda na kushuka, kuna vita na changamoto za safari.
And in our lives, there is an up and down. There is war and problems.
Zile changamoto zinaletwa ni kwa sababu ya kuangalia kwelikweli wewe ni Mkristo halisi ama sio Mkristo halisi.
Those problems are brought to see if you're a real Christian or not a Christian.
Wewe ni Mkristo kweli kweli ama uko mfuata wa kweli Kuna neno ambayo nabii ameisema hapa, ningelikuwa wa kuenda nayo vizuri, ningelikuwa nakamata nabii amesema mahali fulani ya kwamba kama ukishindwa na jaribu, ukishindwa na jaribu, manake wewe hauko,
If you're a real Christian, Or a follower of the truth. There's a word that the man of God said, if you fail in a problem, you fail,
Haufai.
haufai.
you're not worthy, you're not true.
Mkristo hataki kushindwa na jaribu.
A Christian cannot fail in a problem.
Mkristo yeye ameandaliwa kwa ajili ya kushinda,
A Christian is brought
Amen, amen.
sio juu ya kushinda.
so he can pass, not to fail.
Wakati wanakuweka wewe kama Mkristo, wewe unatakiwa upambane na jaribu yako.
When God puts you as a Christian, you have to fight for your affliction.
Mungu anaileta jaribu hiyo, anaipatia nafasi mbele zako.
God brings the problem in front of you,
Tayari ameshajua ya kwamba wewe una viwango gani kwa ajili ya kupambana na lile jaribu.
so he knows how strong you are.
Jaribu zote ambazo Musa alizozipitia
The problem Moses faced
zilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu alikuwa anajua kwamba Musa pamoja na hizi jaribu atapambana na hizo jaribu.
were very hard. But God knew after the problem, that Moses will fight.
Ndiyo maana Mungu alimjia nabii akamwonyesha jambo hili kuhusu swala la jaribu.
That's why God went to our prophet and showed him this problem.
Mungu hawezi kukupeleka kwenye nchi ya ahadi bila kupambana.
God cannot bring you to the
Mm.
Utakuwaje Mkristo halisi bila kupambana vita?
place. You cannot be a Christian without fighting.
Katika kushinda vita ndipo wanajua ya kwamba huyu ni Mkristo kweli kweli ama ni Mkristo wa kujifanya Ukristo.
If you want to fight war, then you know if he's a real Christian or a fake Christian.
Ndio maana nabii alihubiri trois sortes de croyants, aina tatu za waumini.
That's why Brother Branham preached the three types of Christians.
Na hiyo aina zote tatu za Wakristo, za waumini, kuna Mkristo halisi, kuna Mkristo wa kujifanya, na kuna asiyekuwa muumini.
The three types of the believers: there's a real Christian, there's a fake Christian, and there's a non-believer.
Kwa hiyo kuna Mkristo halisi ambaye yeye ni mchaguliwa, na kuna huyu mwenye kujifanya ni Mkristo lakini yeye sio Mkristo.
There is a true believer,
Mm.
and there's a fake believer,
Me anatafuta kuwa semblable kama Mkristo.
Mm.
but he's close to looking like a real Christian.
Ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye asiwe Mkristo halisi?
What things make him not be a Christian?
Kwa sababu ni mnafiki.
Because he's a liar.
Yeye ni wa ng'ambo mbili.
He's a two-way.
Yeye si moto, yeye si ni baridi.
He's not hot, nor he's cold.
Maana yeye anapiga kuwili.
So he walks both.
Kumkristo unamuona kama ni Mkristo, na pia kumpagani unamuona kama ni mpagani.
You see that he's a Christian, and he's also a little
Na pia anasema ya kwamba kwa wale wote mubaya sana ni huyu wa katikati
and
Mm.
the worst
ambaye anajifanya ni Mkristo, lakini atafanana fanana karibia Mkristo halisi, lakini sio Mkristo halisi.
is the middle one. But he acts like a Christian, but he's not a Christian.
Mpaka uangalie na zile darubini za ukweli zile za sawa sawa,
And unless you look at the glass
Mm.
utamgundua ya kwamba huyu mtu sio Mkristo.
of you will see that he's not a Christian.
Amen. Amen, amen.
Haleluya!
Amen.
Na wale ndio wanavuruga katika safari, wale Wakristo ambao sio Wakristo, wale wenye kujifanya Wakristo.
And those are the people that
Mm.
want to be Christians.
Hatuwezi kusema ni Wakristo, wanajifaa Wakristo lakini sio Wakristo.
We can't say they're Christians. They might act like Christians, but they're not Christians.
Haleluya!
Amen.
Wanajifaa Wakristo lakini sio Wakristo.
They act like Christians.
Wale ni wabaya zaidi.
Those are worse.
Kwa hiyo jaribu, nabii amesema jambo kali sana.
The problem, the prophet said,
Samahani, muda unaenda, basi tutaendelea tu. Nabii amesema ya kwamba yule ambaye sio Mkristo, amezungumza jambo hapa.
for those that are not Christians,
Mm.
Kwa wakati wetu huu ungesema huyu bwana anaanza kutukana watu. Amesema neno moja kali pale.
Anza mwanzo, anza mwanzo pale wakati mtu anapokea.
Wakati mtu anapopokea Kristo
when someone gets God
kama mwokozi wake, kila kitu kiko juu ya nyumba yake.
as their Savior, everything's on top of their house.
Lakini kabla mtu huyo hajaingia kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu,
But before they can get baptized,
hana budi kwanza kuwa na mchakato wa utakaso. Utakaso.
okay,
Hana budi kuwa na wakati wa kujaribiwa
there will be problems
maishani mwake.
in his life.
Ninyi nyote mkiwa nao,
And all of you should have them.
alikuwa na wakati huu wa majaribu.
He had this phase where he had problems.
Kila mwana mjiaye Mungu, amjiaye Mungu,
Everyone that goes to God,
kwanza anateswa,
the first they are tortured,
anarudiwa,
they are repeated, they are bound.
anaadhibiwa. Na endapo hatuwezi Kuyastahimili marudio. Na endapo hatuwezi kustahimili marudio, basi inaonyesha sisi si wana wa Mungu.
But it will show that we are not Christians.
Frere, dada, ukishindwa na majaribu,
Brother, sister, if you fail,
nabii anasema,
Brother Branham said,
Roho Mtakatifu ndani ya nabii anasema, wewe sio mchaguliwa, wewe sio Mkristo,
the Spirit in the prophet, you are not a chosen one. You are not a Christian.
wewe sio mwana wa Mungu kama ukishindwa majaribu.
You are not a son of God. If you fail, your problem is over.
Haleluya!
Amen.
Hii ni jambo mojawapo ambayo tunatakiwa kwenda nayo.
This is something we should know.
Tunatakiwa kustahimili marudilio.
We should know.
Basi inaonyesha sisi si wana wa Mungu,
It shows that we are not daughters of Christ, the child of Christ.
tu wana haramu.
We are the bastard.
Huh?
We are not really child.
We are not the real children.
Haleluya, haleluya. Kama wewe sio mwana wa Mungu, wewe uko mwana haramu.
If you are not a child of Christ, you are a fake child.
Na niko nasema ni baraka. Kwa hiyo wana wa Mungu
So, the children of Christ,
wale ndio wamechaguliwa juu ya uzima wa milele.
those have been chosen for eternal life.
Unaweza ukaanguke mara saba na mara saba utasimama.
You can fall 7 times, and 7 times will fall.
Je, unajua kwa hii wakati kama utasimama?
Do you know that this time when you will be get up?
Ukianguka unajua kama ulishasimama?
If you fall down, do you know you've been brought up?
Utasimamaje na kabla hujajua kama ulianguka?
How can you fall down if you don't know you fell down?
Wewe kuanguka kwako haujakujua, utasimama aje na hujaujua?
When you fall down and you don't know, how are you going to get up?
Ili mtoto asimame au mtu asimame ni wakati anajua kama iko chini.
If a child is going to get up, they have to know they fell down.
Kwa chini ya. Amen.
Leo inakuwa shida katika mambo ya Ukristo.
Today is a problem with Christians.
Unamshauria ndugu yako, dada yako ya kwamba tayari umeshatoka nje ya neno.
You tell your brother and sister that they have fallen.
Ah, frere, frere, hapana, siyatoka.
I have not fallen.
Unafikiria yule mtu mwenye anakuambia hapana, siyatoka, atatafuta juu jinsi ya kurudi
If you
Jamais.
kiusawa?
Jamais.
you believe that the person that says they have come out,
Hawezi. Ni kwa sababu gani hajatambua kama tayari ametoka kwenye mstari?
Yeah.
because they don't know they've fallen out of the line.
Mpaka kwanza ujue kwamba umetoka kwenye mstari, ndio utajua jinsi ya kurudia kwenye mstari wa neno.
First, they have to know they fell out of the line so they can get back to the line.
Hiyo ni mojawapo ya kuanguka.
That is one way to fall.
Wewe umwangalie mtu ambaye ameshaanguka, umshauria kwamba hii njia yenye uko nayo haiendani na neno,
Look at someone that's fallen. Tell them if they are not in line.
atakufasiria mafasirio mpaka wewe utakuwa unamwangalia hivyo unamshangaa.
They will tell you everything they can that they're not following up.
Tena wandugu, mwa hii ujumbe yetu
And in this message,
kuna kalite zote.
there are many different types.
Kuna wenye kujua sana
There are those that know a lot.
au wenye kujua sana ni problemu.
Those that know a lot, that's the problem.
Unapomwendea umuonyeshe neno, ah, frere, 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 atakuanzia mambo ya frere, frere, na anaanza kukuonyesha maepreve zote, hauna na nafasi ya kuweza kumporter correction, kwa sababu yeye kwanza anajua vyote,
If you go and show him the word, or brother, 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 first you start with brother, brother, and show you everything, you can't tell him no because he knows everything.
anajua vyote.
He knows all of it.
Wewe utamwambia nini ingine?
What are you going to tell him more?
Mungu anatakiwa kutusaidia, anatakiwa kutusaidia kwa ajili ya kujitambua.
God needs to help us so we know where we are.
Kama hatujitambue katika maisha yetu, tutakuwa na problemu kwa safari.
If we don't know where we are in our life, there will be a problem in our journey.
Kwanza tunatakiwa kujitambua ya kwamba tayari tuko kimakosa, ndio wakati tutajua jinsi ya kujirekebisha.
First, we must know that we've fallen so we know we can get up.
Kazi ya kujirekebisha ni sisi wenyewe.
The problem, to help us get up, God can help is ourselves.
Mungu kazi yake ni kuleta neno lake.
God needs to help us with the word,
Ni wewe uwe na maamuzi ya marekebisho yako.
but you need to know when you fall.
Ukikosa maamuzi ya marekebisho yako, usizanie Mungu atakuja aanze kukusukuma kwa nguvu.
If you don't know you've fallen, don't think God will come and help you.
No, ile kazi hawezi kufanya.
God will not try to do that.
Mungu atakujia katika ndoto, Mungu atakujia katika neno, Mungu atakujia kupitia ndugu yako kwa mashauri, kwa hiki na kile, lakini hana na nafasi ya
He'll help you in the dream. He'll help you in the word. He'll help you by your brother to help you.
Unahitaji nini?
What do you need?
Matabirio. Mungu amekuletea neno, hilo neno ulishike na ulikubali, nje halo ni kuangamia.
God provided the word. Take it and past that is
Hiyo ndio Mungu anahitaji.
that's what God wants.
Kwa hiyo kustahimili katika majaribu ni wajibu wetu kustahimili na kuyashinda.
We have to go up.
Ukishindwa, ukianguka, usiposimama na kurudi kwenye mstari, manake wewe sio mwana wa Mungu.
If you win, if you fall, if you don't get up, and you go back in line, you're not of God.
Wewe ni nani?
Child of God. You are a fake child.
Mwanaharamu.
Amen.
Mungu anajua tu ni watakatifu.
God only sees Christ.
Hawa wengine anawaona kama vile ni vitu vya ajabu ajabu, kama vile ni hivyo hivyo tu.
Everyone else he sees as they're just there.
Mungu anathamini mtakatifu wake.
God loves his children.
Mungu anathamini mchaguliwa wake.
He looks at his believers.
Anathamini sana. Na ndio maana Mungu anakesha kila wakati kutuletea neno.
That's why God doesn't sleep and gives us a word.
Kila wakati anatuletea kwenye njozi, kila wakati anatushauria, kila wakati anatusaidia katika njia zote.
He tells us, he helps us in every way.
Ni kwa sababu ya sisi kulisikia na kukubali.
So you can see and believe.
Kama hatuhitaji basi anatuacha, maanake tulishakuwa wa akili kumzidi yeye.
If we don't want it, that means we are smarter than him.
Mungu hawezi kutumia akili yako.
God cannot use his your brain.
Mungu iko tofauti sana na wanadamu.
God is far farther than a human.
Ni vizuri sana kuomba
So it's time to pray.
kwa maamuzi ya kila mmoja wetu,
You
ahakikisha anajua kwamba iko mapenzi ya Mungu.
Amen.
must know
Na ukiwa mapenzi ya Mungu, endelea.
if you are, then keep going.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na kesho dimanche nitasema tena.
I'll say this again.
Ukiwa mapenzi ya Mungu, wakati unaomba, uhakikishe uko mapenzi ya Mungu.
If you are, and you must know,
Na kwa hiyo hali yenye uko nayo, kama uko mapenzi ya Mungu, ndugu dada, endelea hivyo.
and if you are
Amen.
in the will of God.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Are we together?
Mungu atanisaidia tena kesho nikumbuke hii jambo.
Hallelujah.
I hope God will help me remember this.
Nenda ukaombe tena, ukihakikisha na kujua kwamba uko kwenye mapenzi ya Mungu kwa vitu vyote ambavyo unavyoishi sasa hivi.
Go pray again. So you know you're in the will of God. For everything you live today,
Hii muda sio muda wa kupoteza na kuharibu.
No, no.
today isn't time to walk around and fail.
Kama unajua ndugu dada, uko mapenzi ya Mungu,
If you know you're in the will of God,
Hallelujah.
mapenzi ya Mungu
in the will of God,
kwa hali yako yenye uko nayo,
from how you act,
uendelee hivyo,
keep going.
uendelee na ile njia hivyo hivyo jinsi ulivyo,
Keep going the way
Amen. Amen.
juu uko mapenzi ya Mungu,
you're going. Because you're in the will of God.
Amen.
na Mungu atakukuta kwa hiyo hiyo hali.
And God will find you in that same route.
Ukiwa mapenzi ya Mungu hautakiwi kuachana na hiyo njia, uendelee hivyo hivyo.
If you're in that route, don't go out. Keep going in that same route.
Juu ukitoka kwa ile mapenzi ya Mungu yenye uko nayo, maana yake ndio unaangamia.
If you leave that route,
Kwa hiyo maisha ambayo tuko naishi nayo sasa hivi, ukiona ya kwamba hiyo maisha inaenda sawa na wewe, endelea hivyo.
in the place we are right now, if you hear that then keep going in that route.
Kule mbele sasa ndio tutakuwa kukua koshe. Sawa, wewe uko bien, wewe uko force, ni kule mbele.
Because you know where you're going, then we'll see each other. That's it's at the end.
Amen.
Ndugu, unaweza ukashuke hapa tusome hapa. Nafikiria tukifika masaa 50 itatusaidia. Kwa hiyo tuingie kwenye 65.
65.
Rudilia tena 65. 65 hapa.
65. Naye Musa alikuwa na njia aliyokuwa awapitishe Israeli, na waifuate moja kwa moja waivuke bahari ya Shamu, moja kwa moja wauvuke Yordani.
Ndiyo. Samahani ndugu, tuisha soma pale 67.
67.
Wakati mtu anapopokea Kristo kama mwokozi wake,
Ndiyo. Ndiyo.
Tushasoma pale.
Tuisha soma. Okay. Tuingie 68.
sasa wakati walipokuwa huko chini Misri, ndipo Mungu akamtuma Musa.
Ndiyo.
Basi aliinyosha fimbo ya viroboto na chawa wakaja ardhini.
Ndiyo.
Akainyosha kuelekea kwenye jua, nalo likatua.
Ndiyo.
Akainyosha juu ya maji, nayo yakageuka yakawa damu.
Ndiyo.
Mbona Waisraeli walikuwa huko Kanaani, huko katika Gosheni, wakiwa tu na wakati mzuri.
Kweli kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Jua kamwe halikutua, mapigo kamwe hayakuwapiga.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbona walikuwa tu na wakati mzuri.
Ndiyo. Simamia kwanza pale ndugu. Nabii anasema ya kwamba kwa upendo wa Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli walipokuwa Misri, mapigo yalipigwa pale Misri, lakini ulinzi wa Mungu ulikuwa Gosheni.
The prophet says, from God's love for the Israelites, when they were in Egypt, the punishments were there. But from God's guidance, you have Goshen.
Gosheni ni sehemu gani? Ni mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wanakaa, ni mahali ambapo walikuwa wanaishi na Mungu alikuwa anatanda hema kwa ajili yao.
It's a place the Israelites lived. It's a place they lived, and God would protect that place where they lived.
Dada, ndugu, mapigo yatakapopigwa, mapigo yanapopigwa, tuna ulinzi.
Brother, sister, when you get troubles come, you have a protection to save us.
Ulinzi ni wa Kristo.
You have Jesus Christ.
Haijalishi mapigo yatapigwa kwa namna gani, lakini Mungu yuko upande wetu.
No matter how the punishments go, God is on our side.
Amen.
Wana wa Israeli waliona makuu ya Mungu wakiwa huku Misri.
The children of they saw how amazing God is in Egypt.
Waliona haya yote ambayo yaliwapata watu wa Misri.
They saw everything that happened to them there.
Mungu alifanya ulinzi mkubwa kwa ajili ya watoto yake.
God did many things for his children, brothers, sisters.
Dada, ndugu, auone ulinzi mkuu ambao unatendeka kwa ajili yetu kwa kupitia Mungu.
Do you not see what God is doing here?
Huu ulinzi ni sababu gani?
Why is he protecting us?
Ni kwa sababu tumuone Mungu kwa macho, tuone Mungu kwa matendo yake.
Is to see him with eyes, so we can see what is his amazing thing.
Matendo yake gani? Ya ajabu. Frere, kama wewe ndugu dada haujaona matendo ya Mungu ya ajabu, umuulize Mungu, siyaona matendo yako, nahitaji nione sasa.
If you haven't seen how amazing God is, tell him I have not seen what you do.
Ndugu, uende umuulize Mungu, matendo yako ya ajabu siyaiona.
Brothers, ask God, can you show me what you do?
Na kama hatuoni Mungu kwa matendo yake madogo ambayo anayatufanyizia, yale ya ajabu,
If you haven't seen what he does the amazing things,
hata yakiwa mengi hatutayaona.
even if there's many, you will not notice.
Mungu unamtambua kwa yale madogo madogo anayoyakutendea.
Madogo madogo. Amen, amen.
See God for the little things he does.
Ndio kisi Mungu alivyo.
That's how God is.
Je, roho yako iko aje? Unashukuru?
That's how God is.
Je, unamuona?
Do you see him?
Je, unampenda?
Do you love him?
Je, unamtumikia mwanadamu au ni Mungu?
Do you work for him or do you work for human?
Na kama ni Mungu, wewe uko wapi?
If it's for God, where are you?
Shuka pale ndugu. Hapa ni kama tu. Hapa.
Ni kama tu ulivyofanya wewe wakati ulipookolewa kwa mara ya kwanza.
Ndiyo.
Kila kitu, ndege waliimba tofauti na kila mtu alikuwa ni mzuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na lo jamani, jinsi ambavyo kila kitu kilikuwa ni kizuri sana tu wakati ulipookolewa kwa mara ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo ukaja wakati wa majaribu kurudiwa, wakati wa kutakaswa, kujitakasa na mambo ya ulimwengu, ukiweka kando mizigo ikuzingayo kwa upesi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wewe mwanamume, ilikubidi kuacha uvutaji wako wa sigara, kuacha unywaji wako wa pombe, kuacha kwenda kwako kwenye chumba cha kucheza kamari, karama zako za usiku kucha za kadi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mambo hayo yote ilikubidi kujitakasa kutokana nayo kwa imani katika damu ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Haleluya.
Kujitakasa ninyi wanawake, iliwabidi kuacha nywele zenu zikue, kuzirefusha nguo zenu na kutenda tofauti na jinsi mlivyokuwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati wa kutakaswa, mara nyingi wangeasi na kurudi nyuma.
Ndiyo.
Vema, huyo si mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Mnaona, mwana wa Mungu huangalia moja kwa moja Kalvari na anajua kwamba ni kwa ajili ya manufaa yake.
Haleluya. Haleluya. Simamia pale.
Amen, amen.
Mwana wa Mungu moja kwa moja anaangalia Kalvari.
Ndiyo.
Sisi wote tuko hapa tunajua ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu. Mazuri ya Mungu kwa ajili yetu
The peace that God wants for us
ni kuona ya kwamba tunamtumainia yeye.
is to see that God wants to see what we do.
Kalvari ndipo kulifanyika ukombozi wetu.
Our peace came from Calvary.
Mungu alitoa kwa ajili ya kutukomboa, kututoa katika dhambi.
God got us out of our sin.
Haikukuwa njia rahisi dada.
It was not quick.
Mungu alikubali awe uchi mbele ya binadamu
God was willing to stay naked
kwa ajili ya ukombozi wetu.
for our peace.
Na ndio maana wakati wa hukumu hakutakuwa msamaha.
So when we are punished, there won't be any.
Mungu hatakuwa na huruma na wanadamu, kwa sababu upendo wote ameufaa.
He will not have any because he's used up all his love.
Amemtuma nabii wake, ametuma neno, ujumbe wa wakati, matahadharisho yote ameileta ili tupate kusikililia mapenzi yake.
He sent every prophet, he sent his word, he sent just so we can be happy with him.
Tuachane na vitu vya ulimwengu, matabia yote mabovu.
To stop with every bad,
Kama ulikuwa na hali mbaya mbaya, juu kuna matabia wetu wa kiasilia, bumatendo matendo, bumatabia tabia wa mahali hali fulani fulani.
if you had a bad, because there's things that bad things, bad behavior,
Haleluya!
Amen.
Busutwa, kusema sema, kushuhudia shuhudia, ubu na ule, vile vyote ni vibaya kwa Mkristo.
gossip, to talk this and that. All of that's bad for a Christian.
Nikiona vibaya kwako, nakuja kukuona.
If I see bad things, I go and tell you that is what
Ndio maisha ya Mkristo. Hapana nianze kusema sema.
not gossiping.
Nakuja kukuona.
Just go to the person.
Ndugu, nimeona hiki na hiki na hiki, sikufurahiwa nake.
Brother, I saw this, this, and that.
Ndio Mkristo.
That's a child of God.
Mzungumze, muongee, mko watoto ya Mungu.
Talk. Talk your brothers and sisters in Christ.
Discuss, muongee kwa pamoja, msaidiane mashauri kwa hiki na kile.
Discuss together. Tell each other this and that.
Wakati mnaongea, kama ni vitu vya msaada vya Mungu, Mungu anakuwa pale anawasikiliza.
Once you're talking, if it's something God needs to help you, God will sit down and
Amen.
Msidhani kama Mungu anaendaga mbali.
listen to you. Don't listen that. Don't think God is not is far away.
Mungu anakuwa pale.
God is always there.
Mungu kila wakati anapunga, maanake anakesha kwa ajili ya watoto yake.
God stays awake for us.
Tuwe kazini, tuwe kanisani, tuwe njiani.
Going to work, at church, going on the road.
Na unapokuwa katika nafasi ya kuongea na ndugu yako,
When you're in the place to talk to talk,
muongee, msaidiane mashauri, mawazo.
talk, talk.
Mungu anatuvisite hata mchumba zetu.
God visits us even in our homes,
Mungu anaenda hata mnyumba zetu.
Amen.
even in our houses.
Amen.
Anakesha kwa ajili ya kuangalia tuko wapi na tunaenda wapi.
He stays.
Na pia anasema kwenye huu ujumbe, Mungu anajua kwamba tunakalaa tunakosea.
God said, God knows that we are
Upendo wake unakalaka juu yetu tu sana. Msome hii ujumbe, bado hamjafika, kuna iko na butamu yake.
His love is Please read it.
Amen.
It has faithfulness.
Amen.
Ile yote anaifaa kwa sababu ya kutupenda.
Amen.
God does all this for us to love.
Lakini ujue kwamba upendo wake una nafasi limite wa mwisho wake.
Just know God's love is limited. It has an end.
Upendo wake ni kwa ajili ya kuona ya kwamba siku moja tunaishi naye milele.
His love is to know that He wants to see us in eternal life.
Hiyo ni mojawapo ya mapenzi ya Mungu, kuona ya kwamba tutakuwa naye milele, tuishi naye.
That is God's love. See that God wants to live with Him.
Mungu hahitaji ya kwamba tuishi jinsi tulivyo.
God doesn't want us to live how we are.
Mungu anajua mara ngapi tunakosea.
He knows how much we err, how much we sin.
Mungu anajua mara ngapi tunaenda ovyo. Yale yote hatuwezi kubaki hivyo. Ndiyo maana anapenda aturudishe pa nafasi halisi.
We can't live like that. So He wants us to go back to see where we are now.
Anajua ya kwamba tunaendelea kujivuruga vuruga. Mungu hawezi kutamani ya kwamba tuendelee kujivuruga.
He doesn't want us to He doesn't like that.
Mungu hawezi kutamani hiyo. Kuna mazoea.
There's habits.
Unaona mtoto wa Mungu anazoea hivyo tu.
There's a habit like
Lakini ujue kwamba mazoea yako utaiacha lini?
but just know when you're going to get rid of that habit.
Kama akija leo uko tayari kwenda naye?
If he comes today, will you come with him?
Je, uko kwenye mstari?
Are you on the line?
Mungu habamzoee yake.
Don't get tired of God.
Mungu ni muumba.
God created everything.
Hapana kumzoea Mungu.
Don't think that he's something random.
Ukiwa hapa unamzoea ndio kisi unafahamu.
Don't act joke around with him.
Ukiwa pale unamzoea, si mimi ninafahamu.
Don't act and joke around like him.
Lakini ujue kuna siku ya kwamba mazoea yako itafika mwisho.
But just know that when you start joking around with him, there will be a point where it stops.
Hakuna msaada tena. Hiyo ndio jambo ambayo Mungu anataka.
There is no forgiveness.
Ndugu, utusomee hapa kidogo na tusimamie hapo.
Brother, please read this so we can stop here.
Unaweza ukasome hapa 74.
Can you read 70, page 79 or 74?
74.
Lakini wakati kweli unapolishikilia kila neno, kama Roho alivyowapa onyo asubuhi ya leo, mnaona kushikilia kila neno, huenda hilo likawa ndilo ambalo amekuwa akiwazungumzia juu yake.
Ndio. Ndio.
Kushikilia ni uzima wa milele. Kila neno la Mungu. Ni furaha kwenda kanisani katika hali yoyote ya mambo.
Ndio.
Kama kuna joto, baridi, vuguvugu, kama watu wanazozana, wananungunika, chochote wanachofanya, ingali ni furaha kulisikia neno la Bwana.
Ndipo unapendana na Kristo basi.
Ndiyo.
Unaona, unapenda kwenda kanisani. Vema mpenzi, hii hapa Jumapili asubuhi tena.
Ndiyo.
Ninadhani hatuna budi kuwaogesha watoto na kwenda kule chini. Jamani, inachosha. Unaona, wewe humpendi.
Ndiyo.
Lakini kama kweli unampenda, huwezi tu kujongea hata Jumapili asubuhi ifike. Inakubidi tu kushuka kule chini pamoja nao.
Ndiyo.
Nasi tunafika na kuondoka, watu wa Mungu hawakuchoshi. Mbona wao ni ndugu na dada. Kama nilivyozoea kusema, unakolea kama molasi ya mtama kwenye asubuhi yenye baridi. Haitiririki, inakaa tu pamoja. Mwajua, inashika kabisa, inashikana kabisa. Sasa huo ni msemo jeuri, lakini ni kujaribu kuwajulisha kile ninachomaanisha. Mnaona, mnashikana pamoja, na kadiri mnavyozidi kuwa baridi, ndivyo wanavyoshikana kwa nguvu zaidi. Na hivyo ndivyo inavyopasa kuwa kwetu sisi, kadiri inavyokuwa baridi. Marafiki wa duniani wakikuacha, bado endelea kushikiliana kwake zaidi.
Mm. Ndiyo.
Amen, amen.
Na kile tunachopendana moja kwa mwingine, si kwa sababu sisi ni mtu fulani, bali ni Kristo ndani ya kila mmoja wetu ndiye tunayempenda.
Haleluya.
Mnaona, ni yule Mungu aliye ndani ya utu wetu ndiye tunayempenda.
Ndiyo.
Sasa tunapenda kukusanyika pamoja. Tulizoea kuuimba ule wimbo wa kale wa kanisa, kibarikiwe kifungo kiifungayo mioyo yetu katika upendo wa Kikristo.
Haleluya. Amen.
Ushirika wa watu wa nia moja ni kama wa huko juu.
Ndiyo.
Mnaona, ushirika wa watu wenye nia moja ni kama wa huko juu, mbele ya kiti cha enzi cha Baba yetu.
Ndiyo.
Tunamwanga shauku ya maombi yetu, hofu zetu, matumaini yetu, malengo yetu ni mamoja, faraja zetu na wajibu wetu.
Ndiyo. Haleluya. Simamia pale ndugu, Mungu akubariki. Tunamaliza.
Amen.
Shuka, panda ndugu, nataka nipande kule yule. Shusha shusha ndugu. Niko natafuta nini? Niko nafuata vile vya kule yule. Shusha. Tulianza 77.
76.
74. 74 ndugu. 74. Kuna mambo ambayo, lakini wakati kweli unapolishikilia kila neno kama Roho alivyowapa onyo asubuhi ya leo, mnaona kushikilia kila neno, huenda hilo likawa ndilo ambalo amekuwa akiwazungumzia juu yake. Kushikilia ni uzima wa milele. Kila neno la Mungu ni furaha kwenda kanisani. Haleluya!
Amen.
Aha. Ni furaha nini? Kwenda kanisani. Hapo ndipo kwenye niko nafaa, si ndio hali yenye watu sasa hivi wako busy, wako busy.
Everyone is busy.
Ni furaha sana kwenda kanisani.
There's a lot of joy going to church.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Hawezi kusema ya kwamba unashikilia neno wakati uko unakaa nyumbani.
That's what God said. You can't say, I'm going to God here.
Oh, niko kwa mapenzi ya Mungu, uko nyumbani au uko mneno,
Oh, I'm in the Word of God, but you're at home.
au uko mneno, una sababu gani za kutokukusanyika?
Not in the Word. What reason do you have not to go to church?
Nyumba yako ina sababu gani za kutokukusanyika?
What reason do you not you have to go to church?
Ili useme ya kwamba unashikilia kila neno na kukusanyika ni neno.
You say you're following every word and going to church is a
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kukusanyika ni neno.
Going to church is a
Kama haukusanyika uko zidi ya mpagani.
If you aren't going to church, you're pagan.
Unasikia double ya kuzidi mpagani.
You're worse than a pagan than an unbeliever.
Haleluya!
Amen.
Lakini kama kweli unapenda, huwezi tu kungojea hata Jumapili asubuhi ifike. Wewe moyo iko na piga piga tu.
Your heart is beating and keep
Frere dada, wewe wakati dimanche inafika, roho yako inakalaka sisi frere, Hii kitu kinakala kwa watoto ya Mungu, bale wenye kupenda Mungu.
You feel
Amen. Amen.
God.
Tumalize sasa, mbona wiki inakawia, twende tukutanane tena.
Amen.
Mimi najisikiaga hivi.
Amen. Glory to God.
That's how I feel.
Haleluya.
Wow.
Hey, napendaga wiki iende haraka haraka.
Amen.
Sio mambo ya pesa, niko na wai ya kwamba tukuje huku kanisa kumuomba Mungu.
Amen. Amen.
Wiki iko kama vile mwezi.
The week feels like a month.
Haleluya. Niende nyumbani mwa Bwana. Niende nikusanyike. Niende nikusanyike. Napendaga sana. Na hiyo ndio inatakiwa kwa watoto ya Mungu. Kupenda kukusanyika ni neno.
The one
Ukiona mtoto wa Mungu anakaa nyumbani, anajisikia amani wakati akusanyiki, ako na problemi.
God. If a child of God and they feel happy. When they are not there's a problem.
Haleluya.
Amen.
Uponyaji huko kwa Kristo.
There's healing in church.
Uponyaji huko kwa Kristo. Uponyaji hauko nyumbani, hapana.
In Jesus Christ.
Mungu anatuponya, lakini kwanza tutimilize mapenzi ya neno lake.
God heals us,
Amen.
God will heal us if we listen.
Amen.
If
Tuje tusikie neno, ndio venye Mungu anataka.
come to listen to what God wants.
Kwenye huu ujumbe Mungu anatutilia vyetu vyote.
And with this message, God puts everything we want.
Wakati Mungu analeta neno, analeta lile neno kulingana na kutazama kwake kwenye anatazama kanisa lake.
When God brings the word,
Ndio kisa anakuwa.
he brings it to see how his church works.
Usifikirie kwamba tutampata Mungu tena hivi hivi tu. Kwa neno lake.
Don't God only from his word.
Anasema ya kwamba watoto yangu, mtumishi wangu, peleka hii ujumbe kwa kanisa lako. Ndio maana unaona mtumishi fulani akisimama hapa, Mungu amempatishia, papelekee.
My son, that's why when you hear and you see him bring
Huyu mwingine papelekee. Sio kwa bure, vitu vyote vinarekodiwa watoto ya Mungu.
don't
Vitu vyote viko kwa mstari, usitafute vitu vingine.
everything's online. Don't
Wewe una nafasi ya kusikia, usiposikia ni shauri yako.
you have the right to listen. If you don't listen, it's your problem.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anatuambia kwamba kusanyika ni neno.
God tells us to go to church, it's in the word.
Sio mimi nilileta hiyo ujumbe. Ni yeye ameileta.
I didn't bring it, God brought it.
Anajua kwamba vitu vyote vile tunahitaji viko.
God knows what we need is in there.
Tusitoke kwa mstari wa neno.
Don't get off the line of the word.
Tutembee kulingana na taratibu zake.
Keep walking in the line.
Tuone mapenzi ya Mungu ni yapi. Tuna nafasi ya kuomba, tuna nafasi ya kuongozwa, tuna nafasi ya jambo yote.
Right to pray.
Ni wakati wetu wa kuomba. Hii muda sio wakati wa kucheza, hapana. Hii muda ni wakati wa kupambana.
Play.
Kuna jambo lingine hapa. Hapa. Nasi tunafika na kuondoka. Watu wa Mungu hawakuchoshi.
Yep. You're not tired.
Mbona wao ni ndugu na dada, kama ilivyozoea kusema, unakolea kama molasi ya mtama kwenye asubuhi yenye baridi.
Your brother and sister.
Haitiririki, inakaa tu pamoja, mwajua, inashikana kabisa. Sasa huo ni msemo jeuri, lakini kujaribu kuwajulisha kile ninachomaanisha. Mnaona, mnashikana pamoja, na kadiri inavyozidi kuwa baridi ndivyo wanavyoshikana kwa nguvu zaidi, na hivyo ndivyo inavyotupasa kuwa kwetu sisi. Kadiri inavyokuwa baridi, marafiki wa dunia wakikuacha, amena, bado endelea kushikilia kwake zaidi.
Amen.
Tunatakiwa kumshikilia Mungu kwake zaidi.
We must stay in God more.
Kama ni kumtumikia, tunatakiwa kumtumikia sana na sana.
We gotta work
Hii muda sio muda wa kurudi nyuma, hapana dada.
time to go back.
Hii muda ni wakati wa matimilifu ya neno lote likamilike, vyote vinatakiwa viwe wazi.
It's time to do it. To do it.
Sasa wewe ukiona ya kwamba kwa safari ya wakati wa mwisho, mwambie shetani, mimi sitaki hii majaribu yako, nataka nikushinde wewe.
If you back, tell God, Satan, I don't want to go back because I want to go I want God to God is
Wewe hauko wa kunishinda. Mimi Mungu nataji nimshinde ibilisi. Hii muda ni wakati wa finale. Wewe ndio wakati wa kunyakuliwa inakaribia, wewe ndio wakati wa kushindwa.
time to go up. That's the time to fail.
Unafikiria ni mchezo?
How would it feel?
Hii muda kuko ni muda wa kurudi tena nyuma hii.
It's time to go back now.
Hii ni muda wa kuanguka anguka hii. Hii ni muda wa kusonga mbele.
Why would you fall down? It's time to keep going.
Unabii wote uko unatafuta kumalizika. Wewe ndio muda wa kuharibiwa.
Will you fall?
No.
No.
Usitike dada.
Don't agree with it.
Hii ni muda wa wewe mwenye kuwa mbele kuombea familia yako, kuombea mume wako, kuombea watoto wako.
It's time for you to go. Pray for your children.
Baba, mbona siku zinakaribia, vitu vinatafuta kumalizika. Saidia watoto yangu, saidia mke wangu.
Please help my children. Please help my wife.
Nisaidie kwa safari Baba.
Please help me, Father.
Angalia bibi harusi kwa hii wakati.
Look at the bride.
Mungu unaona hii wakati, muangalie tu bibi harusi, vitu vyenye viko.
Look at the bride. The bride. Look at how it is.
Kama ukiangalia jinsi tulivyo kwa safari kwa hii wakati, unajiuliza je, ndo hapa penye watenda ingia kule ama kuna wengine kundi iko nakuja hapa pa nyuma?
You see this look up. Are those people that are going to come, or have they not reached it yet?
Ama bado hawayakuwa? Ndio maana Mungu alisema kwenye neno lake, hamkini hata mteule, haleluya,
In God's word, he said, listen, even
Ana.
hata mteule kama Kristo angekuja haraka, hata mteule alikuwa wa kuanguka.
if the church, even right,
Kwa kuwa ni maneno ya Mungu ya kwamba bibi harusi anatakiwa kuwepo, ndio maana ushindi upo, lakini hata mteule unafikiria ni mchezo?
even a true believer, if Christ didn't come early, they would have fallen.
Ndio maana uko unaona hii hali yote, huko unaona vitu vinacha mpaka ukiangalia safari ni hapa ndio wenye watanyakuliwa ama kuko kundi ingine.
Look at everything. Are those the people that are or they coming later?
Frere, mimi kweli ninakala na tafakari sana.
I think a lot.
Nakala na tafakari sana nikiangalia sisi ndio wachaguliwa.
I think a lot. I look at we are the
Sisi ndio hakuna wachaguliwa wengine nje ya ujumbe.
there are not anyone else besides
Sisi ndio Mungu aliletea ujumbe ili tuwe tayari kwa ajili ya kunyakuliwa.
God and he brought us so that we can go up.
Ndio nabii anasema, ndio Mungu alichokileta hicho.
That's what God brought.
Lakini si wenye tuliletewa ujumbe, tuko kwenye changamoto kubwa wakati wa mwisho, wakati wa vizio ya mwisho.
And for us that arrived the word, we are in the end.
Na Mungu abariki neno lake mjini la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naona Baraka amefanya kazi mzuri sana.
Ndio.
Yes. Ya, tutaanza kutumikisha watoto kwa sababu watoto ni watu ambao wanajua lugha vizuri sana, watakuwa na usumbufu.
Our children know the language better.
Ya. Kadiri mhubiri alivyosema, nafikiri mulisikia.
You heard what the preacher said, my brother.
Ya, ndugu yangu, ni wakati wa mwisho.
It's the end times.
Na nabii alisema kwamba kutoka kwa tatu,
And prophet said to get Exodus 3,
kutoka kwa tatu,
to Exodus 3,
kuna kutoka mara tatu, right?
there's three times go out.
Ya Musa na wana wa Israeli, ya Yesu kutoka watu katika Judaism kuwaingiza katika neno la Mungu na kupata Roho Mtakatifu, na ya tatu ni kutoka kwetu.
When Moses came out, when Jesus came out, and the third is for us to leave.
Amen.
Amen.
Kutoka katika madhehebu na kuingia katika injili ya unyakuo.
To get out of the denomination becoming,
Haleluya. Sasa Brother Branham anasema kutoka ile ya kwanza ile inafanana na ya pili,
to leave at the first one, it's like the second one, like the third one.
ya tatu. Zana hizo mbili maana yake ziko na mtu mwenyewe aliongoza.
The two had someone leading, and both of them had a pillar of fire.
Na iko na nini? Na pillar of fire. Sasa ile matabia yenyewe ilikuwa kule kwa kwanza,
The same things that happened in the first one is the same thing that happened in the second one, the third one.
ndo matabia itakuwa kwa wakati wa mwisho. Roho ya nani ya Kore na Dathani ya kupinga Musa itakuwa.
The spirit of those people that tried to fight Moses will come back in.
Sasa Frère Branham anasema Roho Mtakatifu ni nani?
Brother Branham says, the spirit is what?
Anasema Roho Mtakatifu ni nabii wa wakati wako.
Amen.
The spirit is a prophet of your time.
Kisha anasema Roho Mtakatifu anafanya nini kanisani?
What is the Spirit in the church?
Anatumika na uongozi wa kanisa.
Amen.
He works with the leader of the church.
Amen.
Amen.
Unanisikia vizuri sana? Ni quotation ya nani?
You see what? It's quotation of God.
Lakini unajua jinsi mwanadamu anasema mimi napenda Roho Mtakatifu, lakini hapendi kuongozwa.
But you listen what the man says. They like the Spirit, but they don't want to be led.
Ni roho ambayo ni wakati wa mwisho.
It's the spirit of the end times.
Yes. Imedivide watu huku na huku, utaona watu wanatembea huku na huku, lakini ukisikia katika kinywa cha nataka Frère Branham naongozwa na Roho Mtakatifu.
It divided people. When you listen to this, I want Brother Branham. I'm led by the Spirit.
Sawa? Sawa, ni jinsi unataka.
Okay?
Lakini sisi tunajua nabii wetu anasema hivi, kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kuongozwa na watu.
That's you want. But we know the prophet says that to be led is to be led by people.
Amen. Kwa maana Roho Mtakatifu anatumika na watu.
Amen.
It's because the Holy Spirit works with people.
Amen. Mwanadamu hana mtu mwingine kama mimi hivi, kama Frère Mbombo anawekwa mbele yangu na mimi simsikilie Frère Mbombo, Mungu hatatumika na mimi, haiwezekani.
If someone put up in front of me and I don't listen to him,
Yeah.
but God will not work with me.
Ifo kwanza nimsikilize yeye, na pale kwenye ana makosa mimi nampandisha mikono, ndugu yangu, Nampandisha mikono hivi.
I have to listen to him, and when he fails,
Na utaona Mungu atakuja atatumika na sisi. Kwa maana Mungu ni roho. Aweze kutumika na wewe. Yeye ni roho, anakamata mwili ili akusaidie wewe. Amen. Kwa hiyo tupendane mmoja kwa mwingine. Penda dada yako, penda ndugu yako, ili ule Mungu ambaye ni roho atutumikishe sote. Amen. Watu ambao wanapendana wote wanapataga Mungu. Na watu wenyewe wanachukiana wote wanakosaga Mungu. Hiyo ndio kitu kimoja. Na wakati huu wa watatu ambao tuko tunatoka, ndio roho zenyewe zitakuwa. Sasa unajua roho hii inaanzaga nini? Kazi yake ni kuanza maana tunasema vile kublame.
That spirit will start blaming each other.
Yes. Mimi na blame Fred Mbombo.
I blame
Na mimi na blame bibi yangu. Sasa sisi wote kama tuna blame, nani atapata jibu?
If we blame each other,
Lakini sasa Brother Branham akasema hivi, kama watu wana blame huyu ana blame huyu, basi tuwafanyie wote cycle kubwa, tuwaingize wote ili tukae basi kwa pamoja. Amen. Hatuka nilisikia neno ambalo ndugu aliongea nikasema huyu ni Mungu. Kama Mungu anaongea kwa ukali, mwanadamu ajua. Yeyote ule mwenye anajua iko katika mapenzi ya Mungu, atembee katika mapenzi ya Mungu. Amen. Wala asiangalie nyuma, aendane na vile tu anaenda nayo. Amen. Yes, Mungu awabariki. Tusimame tuombee kanisa. Tuombee kanisa letu. Mungu atuwezeshe kwa sababu hatuna ingine nafasi ya kwenda. Kama sisi wamoja tunakuja tunapata furaha hapa. Kama nikianza hata nikienda nyumbani nikikumbuka nitarudi Louisville vendredi, furaha inakuja mroho.
Amen.
Naona kama vile furaha yangu inakuwa hapa tu.
Ndio.
Sijui na hizi ndugu alikuwa anasema bana, anasema Mungu wangu. Mimi ndio nakuaga. Nikifika mkazi niko na waza nitarudia Louisville samedi. Sasa kule kwa ile njia sipati kitu lakini niko na furaha.
Ndio.
That Lord has no
Bwana Yesu awabariki sana. Mungu niuongoze maombi na nafikiri sina kingine.
Mungu awabariki.
Amen.
Jésus est mon sauveur, je ne chancelle pas. Son amour est parfait. Oh, juste bonheur, de l'âme blanche et oh, je chancelle.
Tena mazuri, baraka ambazo ametupatia leo, kesho azidishe, afikishe tena ingine hatua ya zaidi, ili kusanyiko la kesho tupate tena mwenyewe kumwona, apate kututembelea kwa kusanyiko la kesho. Basi tuliweke ndani ya mikono ya Mungu, na ninaamini ya kwamba Mungu atasikia. J'aime Jésus, j'aime Jésus, j'aime Jésus, pour qu'il soit loué. Amen. Alléluia. J'aime Jésus, soit loué. Oh, j'aime Jésus, oh, j'aime Jésus, j'aime Jésus, qu'il soit loué. Amen. Alléluia. J'aime Jésus, j'aime Jésus, soit loué. Amen, qu'il soit loué. Oh, qu'il soit loué. Jésus qui soit loué. Amen, qui soit loué. Amen, qui soit loué. Jésus soit loué. Amen, qui soit loué. Oh, soit loué. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Amen, aibase. Amen, uibase. Dadi base. Mami wangu ibase. Mami uibase. Tata uibase. Mami uibase. Tata uibase. Bwana usifiwe. Baba usifiwe. Baba yangu usifiwe. Baba nakusifu. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Baba yetu usifiwe. Baba usifiwe. Seigneur qui soit loué. Seigneur qui soit loué. Jésus qui soit loué. Jésus qui soit loué. Jésus qui soit loué. Seigneur qui soit loué. Seigneur qui soit loué. Haleluya. Mtakatifu Mungu Baba yetu, tunaongeza tena kurudi mbele ya macho yako Baba Mtakatifu, tuko tunaombea kusanyiko la kesho.
Amen. Kweli Yesu.
Mtakatifu, tunahitaji ya kwamba kesho tupatie tena makutano mazuri Baba, kama vile umetutembelea siku ya leo, tunakuhitaji tena kesho, tutembelee tena zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji tena mara nyingine, tukukutane mahali hapa. Ulishatutangulia Baba, tunaliacha kusanyiko mikononi mwako Baba. Tunahitaji tunapokuja kukusanyika, tusikuwe tunakusanyika kama vile wa ulimwengu wanavyokusanyika, lakini tukuwe tunakusanyika kama vile watoto wako, bibi harusi ambaye uliyetayarisha, uliyenunua kwa damu yako, vile wanavyokusanyika, ili tunapokusanyika tuwe na roho moja, tuwe na nia moja, tuwe na upendo, utunyanyue mahali pa juu, ondoshe kila kitu chote ambacho kinaweza kutuachanisha. Seigneur Jésus, andaa njia yako inayofaa kwa kila mtoto wako, tupatie nia na dhamiri nzuri.
Ndugu atatuweka katika maombi. Ndugu mtumishi wa Mungu Mulenda atakapomaliza kuimba nyimbo hii, basi atatuweka ndani ya mikono ya Mungu. J'ai trouvé un Jésus.